وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول جل جلاله الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظمه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، ninakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, hakika wameshafaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah jalla jalaluhu aliyeniumba mimi na wewe anasema, ya ayuha alladhina amanu taqullaha, enyi mlio muamini Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waumini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyokuwa ya haki, maneno yaliyokuwa mazuri. Mtakapofanya hivyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezeni mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na Allah atawasameheni makosa yenu. Kisha Allah anasema waman yuti llaha wa rasulahu, yoyote atakayekuwa tayari kumtii Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faqad faza, hakika huyo amefaulu. Faqad faza, hakika huyo amefaulu duniani, amefaulu katika maisha ya barzakh, amefaulu katika maisha ya milele na milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah anasema faqad faza fawzan adhima, hakika huyu ndiye mwenye kufaulu, kufaulu kuliko kuwa kukubwa kabisa. Lakini lazima mwanadamu awe tayari kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kupita masiku mengi katika ulimwengu huu bila ya kuwepo mtume, dhulma ilikuwa tayari imeshatawala, giza la shirki tayari limeenea katika maeneo pande mbalimbali za ulimwengu. Hata zile ibada zilizokuwa safi zilizofundishwa na mitume mbalimbali zilikuwa tayari zimevurugika, kama vile hija tayari ilikuwa imeshavurugika, watu walikuwa wanahiji kwa namna wanayotaka wao, ushirikina umetawala na masanamu yamejazwa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala tukufu, mpaka katika Al-Kaaba watu walikuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala akamleta Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kipindi kama hiki, ili iwe ni sababu ya wanadamu kutoka katika giza la shirki, kutoka katika dhulma waliokuwa nayo, kutoka katika kila hali mbaya waliokuwa wanasifika nayo, kwenda katika tabia zilizokuwa bora, zilizokuwa zenye ukamilifu, tabia anazosifika nazo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomsifu kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika si vyengine wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa kamili, tabia zilizokuwa bora, tabia ambazo zinanivutia mimi, na kila mwanadamu atakayeshikamana nazo tabia hizo atakuwa ni mwenye kufaulu. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam yeye mwenyewe akathibitisha na kusema ya kwamba buithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vyengine mimi nimepelekwa nije nikamilishe tabia zilizokuwa ni nzuri, tabia zilizokuwa bora. Watukufu wa Islam, pamoja na kuletwa kiumbe huyu aliyekuwa bora, kiumbe bora kuliko viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala, waliokuwa wamezama katika ushirikina hawakuridhia kumfata hivi hivi. Waliokuwa wamezama katika dhulma hawakuwa ni wenye kukubali kuacha dhulma yao. Waliokuwa wamezama katika uzina na matatizo na dhulma na dhambi kubwa kubwa hawakuwa tayari kuachana na yale waliokuwa wanayafanya. Hivi hivi bure bure mtu aache masanamu yake aliyozoea kuyaabudu. Hivi hivi bure bure mtu aache mila alizozikuta kwa wazazi wake wakiwa wanazifanya. Halikuwa ni jambo rahisi, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kwa hikma ya hali ya juu na uvumilivu wa hali ya juu alipambana katika kuhakikisha kwamba watu wanaifahamu haki. Watukufu wa Islam, mengi yalimkuta mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, na hivi ndivyo ambavyo itakuwa kwa kila ambaye atakuwa anasifika na sifa za ukweli, kwa kila ambaye atasifika na kushikamatana na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haitakuwa ni rahisi kwake yeye kukubalika na watu walioshikamana na dhulma, kushikamana na shirki, kushikamana na mazushi, kushikamana na mambo ambayo yanakwenda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalimkuta yaliyomkuta. Katika yaliyomkuta takriban miaka mitatu, alitengwa yeye pamoja na wale wanaomwamini. Sio wanaomwamini tu, hata wale waliokuwa hawajamwamini lakini hawakubali dhulma anayofanyiwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, walitengwa takriban kwa miaka mitatu. Hawauziwi hao, vya kwao havinunuliwi, hawaozeshwi, wao ni wenye kutengwa, hawatakiwi kushirikiana na jamii ya Maka kwa lolote lile. Havitakiwi vyakula vinavyotoka nje ya Maka kuingia kwenda katika eneo ambalo wao wanapatikana katika Shaibi Abi Talib, katika eneo hilo la Abi Talib ambalo ndio wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa na mama yetu Khadija, akiwapo Abu Talib na wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walizingirwa na kuwekwa katika kizuizi hicho kwa muda wa miaka mitatu, wakiwa hawana chakula, hawana maji, hawana cha kufanya zaidi ya kwamba walikuwa wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Inasemekana ya kwamba ilifikia mpaka sauti za wanawake na watoto wakilia njaa zinasikika katika maeneo mbalimbali ya Makkatul Mukarrama. Watukufu wa Islam, watu walifikia kula majani, watu walifikia kula ngozi, wakiwa wametengwa ndani ya miaka mitatu katika mji wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam na wafuasi wake na wale ambao walikuwa hawakubali kufanyiwa anayofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Baada ya miaka mitatu hii ya dhulma, ya kutengwa iliyowapata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi hicho bado ni madhaifu, kipindi hicho bado ni wachache, ndio watu wanalinganiana kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala, wanatoka katika dhiki kama hii ya miaka mitatu. Wengi walidhoofika katika afya zao, wengi walikumbwa na maradhi mbalimbali kutokana na dhiki walioipata miaka hii mitatu. Miongoni mwa waliopata dhiki na tabu ni baba yake mdogo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam anayeitwa Abu Talib. Ni nani hamjui Abu Talib? Abu Talib huyu ndiye aliyehusiwa na baba yake, yani babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amlee Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tokea Mtume ni mdogo. Mzee Abdul Muttalib wakati anataka kufa anamuhusia Abu Talib na kuachia huyu Muhammad, mlee, hii ni amana na kuachia, hakikisha hakutani na tabu huyu mtoto, mjukuu wangu nampenda sana. Na Abu Talib licha ya kwamba alikuwa na familia kubwa, licha ya kwamba alikuwa hana kipato kikubwa, familia ni kubwa anayoisimamia, lakini kipato chake ni kidogo. Sote tunajua ukiwa na familia kubwa halafu kipato chako ni kidogo, hali gani inakukabili wewe kama baba? Ujitume, uende baharini asubuhi na jioni, uzunguke katika mitaa mbalimbali kwa kuuza na kununua, usingizi utakuwa hupati. Haya ndiyo aliyopitia Abu Talib kuhakikisha kwamba familia inakula na kunywa, akiwemo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Watukufu wa Islam, ni nani hamjui Abu Talib? Abu Talib huyu ndiye aliyekuwa ni miongoni mwa viongozi wakubwa kabisa wa Makkatul Mukarrama, lakini pamoja na nafasi yake aliyokuwa nayo hakuwa tayari kumwacha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama akutane na tabu yoyote, licha ya kwamba yeye hakutangaza kumwamini Mtume Muhammad. Walikuja wazee mbalimbali, viongozi wa Maka walikuja wakimtaka Abu Talib aache kumtetea mtoto wake. Abu Talib, aache kumtetea mtoto wa ndugu yako, wewe ni kiongozi mwenzetu, huoni anayoyafanya Muhammad? Anakataa miungu yetu, anakataa mila zetu, anaeneza sumu, vijana wamekuwa hawatuelewi. Abu Talib hakuwa tayari kuwasikiliza kwenye hilo. Walikuja mara nyingine wakasema, sasa sisi twasema litakalotokea na litokee, wewe na Muhammad yatawakuta yatakayowakuta, ikiwa utamwacha Muhammad aendelee kutufanyia anayotufanyia. Siku hiyo Abu Talib akawa na mzigo umekuwa mkubwa, akamwita Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na ami yake, mwanangu, tatizo limekuwa ni kubwa, hebu punguza yale ambayo unayasema. Wamekuja wazee wanasema hivi na hivi na hivi na hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, kalla baba, sikiliza ami yangu, siwezi kuacha haya ninayoyafanya. Hata kama utalichukua jua waliweke upande wangu wa kulia na mwezi wauweke upande wangu wa kushoto, ili mimi niweze kuacha yale ambayo ninalingania, sitakuwa tayari kuacha mpaka nishinde ama mimi nife nikiwa ninalilingania hili ambalo nimeidhinishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na nimepewa ni kazi kuja kuifikisha katika ulimwengu huu. Ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia msimamo huu wa mwanaye akamwambia, nenda kafanye unalolitaka, kalinganie unalolilingania, na mimi niko nyuma yako, hakuna atakayekudhuru. Watukufu wa Islam, huyu ni Abu Talib. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Makuraish hawakuweza kunigusa. Ma nalat Quraish, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma nalat Quraishun, Makuraish hawakuweza kufanya walilolifanya, hawakuweza kupata alayya bishaiin akrahu, kunifanyia jambo ambalo mimi ninachukia na linauma. Hatta mata Abu Talib, mpaka alipokuja kufa Abu Talib. Watukufu wa Islam, wakati wanatoka watu hawa waliokuwa wanamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka mitatu ya kuzingirwa na kutengwa, aliyeathirika miongoni mwa walioathirika alikuwa ni Abu Talib. Abu Talib aliathirika kiafya na akawa anaumwa, na baada ya masiku kadhaa katika mwezi wa Rajab, Abu Talib akazidiwa na maradhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akapata taarifa na akenda kwa ami yake haraka. Kwenda kwa ami yake haraka, kufika anawakuta watu wawili, Abu Jahl Amr ibn al-Hakam na mwingine ni Abdullahi ibn Abi Umayya, wakiwa wamekaa na Abi Talib, wamekaa naye. Wakati huo Abu Talib yuko katika hali ya dhiki, maradhi yamemzidia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona hapana, maradhi haya yanaweza akamuondoa baba yangu mdogo. Akamwambia, ya am, ewe ami, ninakuomba niamini, umefanya mengi katika Uislamu wewe, ami yangu niamini, tamka kalma ya shahada, kalma hii iwe ni sababu ya mimi kwenda kukutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokewa na Anil Musayyib anasema ya kwamba zama Abu Talib yalipomfikia mauti, kwa maana karibu na mauti, maradhi yamemzidia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika akamkuta Abu Jahal na akamkuta Abdullah ibn Abi Umayya wakiwa wao wanamliwaza kwa maneno ya kishirikina, wanamwambia haya na yale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ayam, ewe ami yangu, qul la ilaha illa Allah, ami yangu sema neno la la ilaha illa Allah, kalimatan uhaju laka biha inda Allah, neno hili nitakwenda kulitolea hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ami yangu usife bila kulitamka neno hili, hali itakuwa ni nzito kati yangu na wewe, umeyafanya mengi. Wakati anayasema haya, Abu Jahal na Abdullah ibn Abi Umayya wao wanamwambia, atarghabu an millati Abdul Muttalib, Abu Talib, mwisho mwisho unataka kuachana na mila ya baba yako Abdul Muttalib, unataka kuachana na mila haya. Huku anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku akina Abu Jahal nao wanamlingania, wanamchanganya. Huku Mtume sallallahu alaihi wasallam machozi yanamtoka, ami yake anakufa bila ya kuitamka shahada, na huku nao kina Abu Jahal nao wanafanya kazi kuhakikisha kwamba huyu hafi akiwa ni mwenye kuitamka shahada. Watukufu wa Islam, mwisho wa maneno yote Abu Jahal anakufa, anasema an millati ala millati Abdul Muttalib, ninakufa katika mila ya Abdul Muttalib, mila ya kishirikina, mila ya baba yake aliyokufa nayo. Watukufu Islam, hali haikuwa nyepesi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ami yake huyu anakufa akiwa hajatamka shahada. Muda hautoshi kumzungumza Abu Talib, lakini Uislamu ulipata nguvu kwa kupitia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha miongoni mwa watu waliosimamisha Uislamu kuutetea, kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni Abu Talib. Anakufa hakuitamka shahada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni mzigo mkubwa kwake, hakuweza kuvumilia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alilia sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, la astaghfiranna laka, wallahi nitakuwa nakutakia msamaha hivyo hivyo, ma lam unha anka, muda wote ambao itakuwa mimi sijakatazwa. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamtakia msamaha Mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha katika kitabu chake katika suratu Tauba aya 113, Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, akawakataza waumini kuwatakia msamaha washirikina waliokufa ndani ya ushirikina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakomeka na kuachana na kumtakia msamaha Abu Talib. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ma kana linnabii, haiwi kwa mtume, akimkusudia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, walladhina amanu, na wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwatakia msamaha washirikina. Haiwi, haitakikani. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akasita kumtakia msamaha huku akiwa bado anaumia, na alikuwa akimtaja mpaka siku hiyo anamtaja Abu Talib. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, ameyafanya mengi katika Uislamu huyu, lakini je, hakutamka shahada? Nini utamsaidia ami yako? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ninategemea siku ya Kiyama yeye atakuwa ni katika watu ambao watapata adhabu ndogo kuliko adhabu ndogo. Yeye ndio atakuwa na adhabu ndogo kuliko watu wote watakaoadhibiwa katika moto. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaulizwa ni adhabu gani? Akasema ataekewa moto katika nyayo zake, utaunguza moto huu mwili wake mpaka ubongo utakuwa una ungua, mpaka ubongo utakuwa unapaga, ubongo utakuwa unayayuka. Hii ndio adhabu atakayoipata Abu Talib, na ndiyo mtu wa mwisho, ni mtu ambaye atakuwa na adhabu ndogo kuliko watu watakaoadhibiwa. Watukufu Islam, wangapi katika sisi ndugu zetu, wazazi wetu wanakufa katika hali ya ushirikina? Mbona sisi hayatuumi haya? Tuna marafiki zetu wangapi wanakufa katika ushirikina, katika ukafiri, katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, moja katika mzigo uliompata katika mwaka wa 10. Huu ni mwaka uliokuwa mzito, na mwaka huu akauita Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amal huzni, ni mwaka wa huzuni. Moja katika pigo alilolipata ni kuondokewa na ami yake huyu, ami yake ambaye alikuwa anamlinda kwa hali na mali na kumtetea na kuhakikisha kwamba hakutwi na lolote lile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maudhi. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuonekana bado anaumia, masononeko yamekuwa ni makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ami yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad, tunajua unafadhaika, lakini innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Muhammad, rizika, kwani wewe huwezi kumuongoza unayemtaka wewe, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake ndiye mwenye uwezo wa kumuongoza anayemtaka. Watukufu wa Islam, haikuishia hapa. Katika mwaka huu wa 10, baada ya masiku machache, Mtume sallallahu alaihi wasallam bado akiwa na huzuni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bado akiwa na majozi, hajasahau msiba huu mzito, msiba ambao ulisababisha baada ya hapo washirikina kuanza kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya hapo watu walipata nafasi ya kumbeza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpiga, mpaka siku moja anaingia katika nyumba yake akiwa amejawa na mchanga katika kichwa chake, watu wamemtupia mchanga na mauchafu. Anaingia katika nyumba yake, wakati huo ami yake tayari ameshafariki. Anaingia katika nyumba yake, anakutana na mtoto wake Fatima. Fatima anachukua maji na kumwagia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kichwa chake. Fatima analia, baba yangu yanakupata haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtuliza Fatima, anamwambia usilie, baba yako yuko pamoja na Allah, atamkinga na matatizo haya. Ndugu Waislamu, wakati Mtume anakabiliwa na haya, ghafla katika waliodhurika na miaka mitatu hii Ilikuwa ni mama yetu Khadija, mke kipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwanamke aliyepelekewa salamu kutoka mbinguni kwamba anapelekewa salamu, Allah anamsalimia. Mama Khadija, mwanamke wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwanamke aliyekuwa tayari kutoa mali zake zote kwa kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azifanyie kazi ya dini, mwanamke aliyetengwa na wanawake wenziwe mara baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutangaza ya kwamba yeye ni mtume, akawa tayari kupoteza marafiki, akawa tayari kupoteza mali zake, akawa tayari kupoteza kila alicho nacho kwa ajili ya kumtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mama yetu Khadija. Baada ya muda, inasemekana ni miezi miwili, wengine wanasema ni siku tatu tu. Kuna kauli mbili, kuna wanaoona kwamba walipishana siku tatu, wengine wanasema ni miezi miwili, kwamba Abu Talib alikufa Rajab na mama yetu Khadija akaja akafa katika mwezi wa Ramadhani. Na kuna wengine wanasema hata Abu Talib alikufa katika mwezi wa Ramadhan, walipishana siku tatu tu katika mwaka huu wa 10, katika miaka aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa mizito kweli kweli, mwaka wa 10 wa Hijria, mwaka wa 10 kabla ya Hijra. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alianza kuhisi mama Khadija anaumwa, katukua sababu za kiwanadamu, lakini mama Khadija aliendelea kuumwa na kadara ya Allah subhanahu wa ta'ala ikapita, mama Khadija hawezi kuondoka katika ulimwengu huu. Hili lilikuwa ni pigo jingine kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilia kwa kufa mama Khadija, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa anamliwaza kwa matatizo yanayotokea nje. Yeye ndiye mwanamke ambaye alikuwa tayari kwa lolote pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liwe ni kubwa ni dogo, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mama yetu Khadija, pamoja na yote hayo, Allah subhanahu wa ta'ala alikadiria naye aweze kuondoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipatwa na pigo jingine katika mwaka huu wa huzuni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimamia mauti, akasimamia kumzika mama yetu Khadija, huku akiwa analia, nashindwa kuvumilia, hali ilikuwa ni nzito. Watukufu wa Islam, mama Khadija naye akawa ni mwenye kuondoka. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamtaja mama Khadija, na alikuwa anamtaja kila wakati, alikuwa anamtaja sana, alikuwa anamtaja sana. Sasa mnajua wanawake wivu. Mama Aisha alivumilia sana, na alikuwa anajua kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam usimguse Khadija. Alimpenda alipokuwa yuko hai na alikuwa anampenda mpaka baada ya kufa. Aliwapenda marafiki wa Khadija akiwa yuko hai na aliwapenda marafiki wa Khadija mpaka baada ya kufa. Alipenda familia ya Khadija akiwa mama Khadija yuko hai, mpaka baada ya kufa alikuwa bado anaipenda, na imepokewa mpaka baadhi ya sadaka alikuwa anachukua anapeleka, anawambia mpelekeni mtu fulani. Alikuwa ni mwema sana kwa mke wangu Khadija, ni mwanamke wa kipekee. Msiba huu haukuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali ulikuwa pia ni kwa masahaba waliokuwepo zama hizo, kwani waliondokewa na mama zaidi ya mama zao. Alikuwa ni zaidi ya mama zao, mwanamke ambaye alikuwa anawahurumia na kutoa alichonacho na kuwapa maneno ya ujasiri pale ambapo wanayahitaji. Haikuwa hali nyepesi. Watu wa Islam wengi walifadhaika kwa kufa mama Khadija, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisikitika sana, lakini ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala alikadiria hivyo. Katika mwezi wa Ramadhani mama yetu Khadija naye akafa akiwa na miaka 65. Akiwa na miaka 65 alikufa. Sasa mama Aisha siku hiyo baada ya mama Khadija kufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa mama Sauda.
Kwanza alikaa sana mara baada ya Mama Khadija kufa, mpaka maswahaba akamwambia Mtume, utakaa hivi hivi, fanya uoe mke mwingine. Mtume moyo unamshinda, nani atasimama nafasi ya Khadija? Nani? Lakini moyo ulikwenda baadaye ukakubali, akamuoa Mama Sauda, akamuoa Mama Aisha na wanawake wengine. Siku hiyo anamtaja Mama Khadija, Mama Aisha wivu ukamzidia, akamwambia, wewe nawe kila saa unamtaja, unakitaja chekundu chako hicho, unamtaja huyo mwanamke wako Khadija tayari ameshakufa. Mama Aisha anatusimulia, anasema alipoyasema maneno haya akamwambia, kwani Allah subhanahu wa ta'ala, Mama Aisha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ameshakubadilishia mwanamke aliyekuwa ni bora, akimaanisha yeye Aisha, mwanamke bado mdogo, mwanamke mzuri, Allah sikashakupa wengine, bado namtaja taja tu Khadija. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akasema, ma abdalani Allahu azza wa jalla khairan minha. Aisha, Allah hajanibadilishia na kunipa mwanamke aliyekuwa bora kuliko Khadija. Bado sijapata mwanamke aliyekuwa bora kuliko Khadija. Kad amanat bi idh kafara bi an-nas, ni mwanamke pekee aliyeniamini wakati watu wote walipokuwa wananikufuru, yeye akawa tayari kuniamini. Wasaddaqatni, na mwanamke huyo alinisadikisha. Idh kadhabani an-nasu, watu walipokuwa wananikadhibisha na kuniita muongo, naitwa nje muongo, nikiingia ndani Mama Khadija anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana, wewe si muongo. Watukufu Islam, tumesahau Mtume sallallahu alaihi wasallam ameminywa pangoni kule baada ya kubashiriwa utume, anakuja akiwa anatetemeka, fadhaa imempata. Ni nani aliyezuia fadhaa ile? Nani aliyempoza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ni nani aliyempa maneno ya ujasiri kama si mama yetu Khadija? Mama Khadija aliweza kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, kalla, usifadhaike mume wangu, Allah hawezi yeye kukudhalilisha. Allah hakudhalilishi wewe milele. Mungu hatakudhalilisha. Kwa sababu gani? Wewe unafanya kadha wa kadha, unahurumia wanyonge, wewe unaunga udugu, wewe unafanya hili na lile. Allah hatokudhalilisha. Tulia, aliyekuteremkia basi ni mmoja katika viumbe wa Allah waliokuwa bora, na nakubashiria kheri, ewe mume wangu. Maneno ya ujasiri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, walinikadhibisha watu, yeye akaniamini. Walinikadhibisha watu, yeye akanisadikisha. Wawasatni bimaliha, na yeye aliniliwaza mimi kwa mali zake. Idh haramani annasu, wakati watu waliponinyima mali zao. Warazakani Allahu azza wa jal, na akaniruzuku mie Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mama Khadija, waladaha, watoto wake. Idh haramani aulada nnas, wakati Allah subhanahu wa ta'ala aliponizuia kupata watoto kwa watu wengine. Watu walizuia watoto wao wasinifate, lakini Allah kwa kupitia Khadija akanijalia nikaweza kupata watoto. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaa watoto 7 na watoto 6 wote alizaa na Mama Khadija. Watu kwa Islam, huu ni mwaka wa 10 tokea kupewa utume mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikutana na mazito mpaka akaita kwamba ni mwaka wa huzuni. Mambo hayakuishia hapa. Huu ni mwaka mzito yaliyomkuta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam yalikuwa ni mazito. Ni kuahidi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutakutana katika mimbari hii insha Allahu azza wa jalla katika Ijumaa nyingine zijazo kukamilisha mwaka wa 10 wa Hijri, mwaka wa 10 tokea kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam utume, yaliyomkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na faraja aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, hakika kuteremshwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam kwetu ni rahma lil alamin, ni huruma kwa watu wote, na Allah subhanahu wa ta'ala alimleta ili tuweze kumwiga, na maisha yake ni mafunzo makubwa katika sisi. Wako ambao wanapoteza vipenzi vyao, katika sisi wako ambao wanapoteza vitu vyao vya thamani, katika sisi inatokea ya kutokea wakati mwingine mtu kukutana na majanga mazito. Yamekithiri matukio ya watu kukata tamaa, wengine wakafikia kujiua kwa sababu ya mitihani inayowapata. Vijana wengine wanafikia kujinyonga eti kwa sababu wamekataliwa na wanawake. Wengine wanafikia kukata tamaa na kujiua kwa sababu eti wameachishwa kazi. Wengine wanafikia kukata tamaa na kujiua eti kwa sababu amefumania mke wake. Yanawakuta yanayowakuta wanadamu mbalimbali katika huu ulimwengu. Lakini mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yatutoshe. Yatutoshe. Watakusema watu, utashingiziwa kushingiziwa, utapewa mitihani mbalimbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na yote, bakia na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ujue anataka kukupandisha ikiwa utafaulu katika mitihani hiyo anayokupa. Allah ana majaribu mengi. Allah anasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin, hakika hatutawaacha bure bure, tutawajaribu. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu, tutawajaribuni kutokana na hofu, woga. Waljuu, tutawajaribuni kuwatilia njaa katika maeneo mnayoishi. Tabu, watu wanalalamika njaa, watu wanalalamika tabu, vitu vimepanda bei, sijui nini na nini. Wallahi yote ni majaribio ya Allah subhanahu wa ta'ala, anawajaribu waja wake. Wal khawf wal juu wa naqsin min al amwal, na kuwapunguzia mali zenu. Ulikuwa unamiliki gari mbili tatu, Allah anaondosha mbili, unabakia na gari moja, lakini wakati mwingine anaweza akaziondoa zote. Ulikuwa una nyumba mbili tatu, unashangaa nyumba zimeungua moto, mara sijui madeni yamekuzidia, umeuza, ukakuta umefungwa kweli kweli na moyo, dhiki imekutawala. Pamoja na yote hayo, ujue ni majaribio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal anfus, hata nafsi Allah atawajaribu kwa kuwaua vipenzi vyenu, kwa kuondokewa na vipenzi vyenu. Ulikuwa na mtoto unampenda, lakini utakuta nafsi imeondoka, Allah amemuondosha mtoto. Ulikuwa unatarajia kupata mtoto, wakati mwingine ulikuwa unahisi tayari mimba hii hapa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuletea mpaka mimba, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaondosha. Yanawakuta watu yote haya yanawakuta kwa sababu ni majaribio ya Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi wathamarat, na hata matunda pia atawajaribu kwa maana ya watoto. Wabashiri sabirin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabashirie wenye kusubiri. Watukufu Islam, tuwe ni wenye kusubiri na tuliwazike na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam ili tuwe ni wenye kufaulu. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.